Diamond gani kwanza?
Diamond Platnumz, mwanamuziki mkubwa tu kutokea hapa Tanzania.
Nani yani? Hebu nitaje jina lingine labda kidogo mimi naweza kumfahamu. Anamiliki nini kwanza?
Kwa lebo ya WCB anamiliki wasanii kama Rayvanny, Mbosso, Zuchu.
Sasa huyo mbona sasa hivi tunamwekea mikakati aje tu asambaze jezi za nani? Za Yanga.
Kwa nini unasema hivyo?
Tutampa kazi yeye na machawa wake wote, wakina Balevo, wakina nani waliokuwepo machawa wote wake. Mpaka wakina Lukama makameramani wake wote.
Bwana, mimi naitwa 777 saa 7 usiku watu 7 mtaa 7 na chekaga kwa klabu ujue.
Ah, babu magodoro ameoa ndo nini sasa?
Wameloweka.
Ah. Sasa nakwambia magodoro ameoa nini sasa?
Wakina Harmonize wanapita alipopita, yani hawana maajabu.
Anayekataa kwao siku zote ni mtumwa. Miaka nenda miaka rudi, mkataa kwao ni mtumwa.
Natokea tu kumuelewa Diamond kama Diamond.
Binadamu katika hali ya kawaida kuharibu ni jambo la kawaida. Yule hawezi kuwa timamu kila siku.
Alafu na miziki ile tofauti, maana anaweza akapiga mayeno mayeno.
Hata kama hata hamna kazi.
Harmonize, Diamond wa shamba tu.
Ah, mimi namuona kama vile sijui Mbugila, sijui namuonaje yani.
Anatafuta sifa kwa Magwantana. Hawezi.
Bwana, hiyo sasa unachukua nywele ya kichwani afu unaiweka mbele. Unaweza.
Kama Harmonize sio kufanya vile kutoka napotoka au si?
Kiona hata bishana kuhusu Mondi Mondi nini, naenda nasikilizia, nikiona leo namkanyagia sana na nunua ugomvi na kuja kwangu.
Umeona? Yeye atadili na wenzake wakopesha vyombo kule, au sio? Sisi wauza viatu tutashirikiana ili tufanyeje?
Mkubwa tu siku zote.
Makonde akitoa nyimbo leo hata kama imbe mama mamanu mamanu mama inatoboa.
Nopinga hawezi kukubali maendeleo yote ya Mondi.
Diamond siku zote atawapenda wakopesha vyombo, watampenda wakopesha vyombo. Akina Muha. Maona bwana akipika ugali kilo moja wakula watu wawili.
Ndani kuna balaa. Wewe ukijiruma, ukiimba peke yako unajiruma kwa
tia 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 tia.
Sio muda wa kumjibu mtu ambaye hopeless. Siwezi kuongea na mtu ambaye standard 7.
Siache kusubscribe Planta Media.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yako ya Planta Media? Again kwenye story mbalimbali na wadau mbalimbali wasanii na watu mbalimbali ndani ya YouTube channel yako hii ya Planta Media. Muhimu tu ukiwa umesubscribe pamoja na kugonga kengele. Jina langu ni Tupi, presenter ambaye kila siku nakuletea zile story kali ambazo zinakuwa zikifanya vizuri. Sasa of course katika pita pita zangu nimekutana na mmoja ya shabiki ambaye atajitambulisha mwenyewe, lakini ukimzingatia kwa muonekano wake wa awali kabisa utaweza kujipatia maswali mengi sana. Kila leo utapiga na story kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Bana, mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Kwa mtazamo wako tu umevaa kiwanafunzi, labda utuelezee kiundani zaidi wewe ni nani na kwa nini umevaa hivyo na vingi zaidi.
Mimi kwanza naitwa Konde Mzalamo. Vile vile mimi ni mwanafunzi wa Harmonize au Konde Teacher, ni mwanafunzi.
Kwa tafsiri ya mavazi yako kuwa ni mwanafunzi wa mwalimu wako ambaye ni Harmonize. Okay, kwa nini unajiita mwanafunzi wa Harmonize?
Mimi najiita mwanafunzi wa Harmonize kwa sababu huyu mtu mimi namkubali, huyu mtu mimi nampenda, na anahitaji sana kwake nije kujua mziki, anifundishe mziki kwa sababu hamna mziki mzuri unaitoka sasa hivi zaidi ya kwa Harmonize. Mziki mzuri unapatikana kwake.
Je, kujiita hivi kama mwanafunzi wa Harmonize, Harmonize anakufahamu kwa namna yote ile?
Harmonize ananifahamu na imani ananifahamu mpaka hivi sasa.
Na umekuwa ukivalia hivi labda kwenda sehemu gani yani? Yaani unakuwa ukivaa, kuna wengine labda wanakuwa wakivaa husika, labda anataka aimbe, ameingia kwa namna hiyo, anataka kuigiza, mwingine comedy. Sasa wewe husika ambao tumekuona nao, maana tumekuona sehemu nyingi sana unaenda na uhusika huu, ni kwa nini labda upo na uhusika huu?
Labda nikwambie kitu kimoja. Hii kwanza mimi kama mimi sasa hivi, haya ndo mavazi yangu makubwa. Kila sehemu ninapoenda, nikitaka kwenda Kariakoo, nikitaka kwenda Bunju A, nikitaka kurudi Bunju B, kokote. Sasa hivi mimi napita na mavazi haya popote, Masaki, Kisarawe, wapi, mimi napita na mavazi haya. Ndo mavazi ambaye niliyoyakubali.
Kwa mara kwanza umesema umeshakutana na Harmonize. Mara kwanza hadi labda kukutana na mwanamuziki Harmonize ilikuwa ni wapi na lini?
Ni muda kidogo nyumbani kwake.
Ambako ulienda kufanya nini?
Studio nimeenda, aliniita. Yeye mwenyewe aliniita na nikopo namuhitaji aliniita. Kama ndugu yake, kama mwanafamilia, basi ndio hivyo.
Alikuonea wapi? Maana hii ni story ndefu kidogo. Unajua sio rahisi kwa mwanamuziki kumuita mtu. Kuna sema ambaye lazima alikuona ndio maana akakuita na ikatokea paka kukutana na Harmonize.
Hamna, kwenye mitandao tu.
Ambako pia ulikuwa na uhusika huu wa vazi.
Acha vazi hili. Yaani Nilikuwa nahusika tu wa kawaida mwingine, ila nikawa nipo yani huwa namsupport sana kwa sababu mapenzi bwana, ukiwa mtu unamkubali, yani ukiwa mtu unamkubali basi wewe huwezi kujificha yani kwa jambo lolote. Lazima umuoneshe kweli mimi bwana nakukubali yani kwa vyovyote.
Ni ya madhubuti ya kuwa kama shabiki ama mwanafunzi wa Harmonize na vile ambavyo unavyovaa ni nini haswa?
Yaani madhubuti yangu sasa hivi kabisa, mimi ni mwanafunzi wa Harmonize. Anifundishe mziki ndo madhubuti yangu.
Ukimaanisha kwamba una nia ama una lengo siku moja uwe chini ya collab ya Konde Gang.
Nijifunze mziki ya.
Sasa ulivyokutana naye ulijaribu kushare naye hiyo idea, kumwambia kwamba unatamani labda kuwa mwanamuziki na ndio maana umejiita mwanafunzi wake?
Alivyojitambulisha tu bro. Na kwanza alivyojitambulisha tu bro. Mimi sasa hivi na yani nafaa sasa kuwa teacher. Alivyojitambulisha tu, mimi ni teacher. Nikasema sawa, kweli kabisa. Una viwango vya kuitwa teacher. Basi mimi nitakuwa mwanafunzi wako, nahitaji uje kunifunza mziki. Kwa sababu kithibitisho kipo, hata yeye mwenyewe hapa alikuwepo, kipo yani. Unaweza kuashia kidogo ukasikiliza. Kinapatikana.
Sawa, nimesikia kipande, lakini yani ulitaka kuonyesha kwamba jinsi ambavyo Harmonize alivyo mkali zaidi wa kuitwa mwalimu. Harmonize ameanza kujiita mwalimu baada ya kufanya kazi ama kuimba nyimbo za mapiano. Kama unafahamu hizi nyimbo ambazo zinatokea kwa upande wa South Africa. Sasa labda wewe kujiita mwanafunzi wake ni mwanafunzi ambaye unataka vile kujihusisha na nyimbo hizo za mapiano ama
Amna, so kwa ajili ya mapiano. Hata mwenyewe kwani unavyoelewa wewe labda mziki mzuri sasa hivi unatoka wapi?
wanamuziki wengi sana.
Mziki mzuri unatoka Konde Gang. Kwa sababu yeye sawa sawa kujiita yeye ni teacher, kwa sababu mziki mzuri unatoka Konde Gang. Hamna mtu mwingine yoyote anayepiga mziki mzuri. Yaani yeye ndo anapiga mziki mzuri peke yake.
Sasa pale Konde Gang kuna Ibra, kuna Angela, kuna Country Wizzy, kuna wanamuziki wengi sana ambao vile wana vipaji na wanafanya vizuri sana. Sasa wewe unajiamini vipi zaidi kwamba Harmonize anaweza akakuchukua kwanza kulinganisha ama kushindanishwa na wale ambao hawakupitia kwa lebo yake?
Akinifunza mziki mimi nitajua tu. Nitawapita wote wale.
Kwa hiyo tuseme kipaji bado hujafahamu kama unacho cha muziki.
Kipaji sijafahamu bado kama ninacho cha mziki.
Oh, tayari umeshakaa naye sasa kiundani zaidi, kwa sababu jambo unalofanya ni kubwa, tunaamini. Kiundani zaidi kukaa naye, kuongea naye, kumuomba, kufundisha, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana wanachukua wanamuziki ambao tayari wana kipaji. Wewe unataka ufunzwe ndiko ambako utokee kupitia kwa lebo ya Konde Gang. Ushakuongea naye kuhusiana hili?
Kwa sasa hivi bado. Ila ndo nipo kwenye maandalizi ya kumueleza kama mimi ninahitaji kwanza nijifunze. Pia naweka changamoto kwa vijana wenzangu wote wakae waelewe kama wanahitaji kujifunza mziki waende Konde Gang.
Na labda tuseme kwa nini imekuwa ni Konde Gang ama kwa nini imekuwa ni Harmonize zaidi na sio wanamuziki wengine? Ingali tunafahamu Bongo Flava imekuwa na wanamuziki wengi sana.
Kila mtu na mapenzi yake. Kila mtu na mapenzi yake. Unaweza wewe mwenyewe ukamchagua labda Ibra, lakini mimi siwezi kusema labda Ibra mwalimu. Hapana. Mimi namchagua mwalimu, namjua mimi mwalimu anaweza mziki, anaweza kuimba mziki kama Harmonize. Harmonize mziki anaujua.
Ikitokea mwanamuziki kama Diamond ambaye naweza nikasema ni mwasimu mkubwa wa mwanamuziki Harmonize akakuhitaji sasa, akasema mimi naweza nikakuchukua nikaanza kukufunza mpaka ukafikia hapo ambako unapofikia, je, utakubaliana?